Moja kati ya wageni waalikwa katika ile sherehe ama event ya Nandy basi ilikuwa ni huyu hapa mwanadada kutokea nchini Uingereza ambaye ni Mtanzania anayeishi huko, na of course ameamua kuja kumsupport Nandy katika issue ambayo alikuwa ameianzisha leo. Lakini kilichowashangaza wengi ni the way ambavyo alikuja na hii michoro katika mwili wake ama huu mchoro wa avatar katika mwili wake. Tumepiga naye story na tumezungumza naye mengi, na moja kati ya swali ambalo tumemuuliza ni gharama kiasi gani ametumia katika kuchora huo mchoro ama kufanya hiyo makeup ambayo ameifanya, na akatuambia ametumia 400,000 katika kuchora tu huo mwili wake, lakini pia gharama ya nywele ni 900,000, lakini pia sketi yake imegharimu pound 50 kwa sababu anasema mwenyewe amenunua huko Uingereza kwa kina Bongo Zozo huko. Kwa hiyo kama amenunua huko au hawatumii T shilling, wanatumia pound. So sketi yake ambayo mmeiona hapo imegharimu kiasi cha shilingi pound 50. Nadhani pound moja ni si chini ya shilingi 3,000. Kwa hiyo piga mahesabu hapo, hiyo nguo yake itakuwa imechukua pesa kiasi gani. Kwa hiyo hapo kuna 400,000, kuna 900,000 na kuna pound 50, bado viatu, bado hiko kisinglende hatukumuuliza, lakini ni vitu ambavyo aliinvest kweli kweli, na hii yote ni katika kuhakikisha tu anatokelezea na muonekano tofauti na kuja kushow love. Kilichonivutia zaidi kwa huyu binti ni the way ambavyo anajirepresent. Kwanza anajiamini, anapenda anachokifanya, na tulipata WhatsApp ya kumhoji kwamba yeye ni nani. Akasema yeye ni mtu wa modeling, anapenda masuala ya umodo na anafanya masuala ya umodo. Na tulitamani sana kumjua under face humo katika under makeup, I mean, katika makeup hiyo ndani humo kuna face ya nani. Mwanzo nilidhani maybe huyu ni Babi Mia. I don't know why, lakini nilidhani maybe inawezekana huyu akawa Babi Mia, lakini baada ya kuingia katika Instagram yake ndo nikagundua kwamba huyu ni mtu mwingine tofauti, lakini ni bad girl, hujapata kuona. Yaani moja kati ya wasichana ama watoto wa kike wenye swaga kweli kweli. Kwa wale watoto wa kike walikuwa wanajiita mabadi hapa mjini wakae vizuri, kwa sababu badi mwenyewe ndo ashaingia mjini kiukweli. Najua kuna watu sasa hivi tayari mmeshatamani kumjua zaidi, mmetamani kumuona zaidi. Mrembo wetu ndio huyo hapo. So username yake ya Instagram ndio hiyo hapo, anajiita Pretty Barbara. Ukiingia huko basi utapata kuona picha zake, utapata kujua vingi kuhusu yeye na utaendelea pia kumuona zaidi na zaidi, kwa sababu katika ukurasa wa Instagram ndio maisha yetu wengi tume. Yes, katika kurasa za Instagram ndio tumekuwa tukiweka sana maisha yetu huko, watu watuone, watujue huko. Kwa hiyo ukiingia Instagram yake utapata kuona kila kitu. So Pretty Barbara mwenyewe ndo huyu hapo kama mnavyomuona. Huyo ndo Pretty mwenye Barbara zake mjini. Ehe, mimi nimependa sana kila ambacho nimekiona, nimependa kila ambacho anakifanya. Aendelee pia kupambana kwa sababu anaonekana anapenda sana masuala ya modeling, mwili wake unaruhusu. Nimeona kuna picha amepiga na Yami na hapo nikajua tu kwamba bwana, ukikaa karibu na uwaridi lazima unukie, si ndio eh? Kwa ndo kilicho happen mahali. Huyu mwanadada ukimwangalia kwa jicho lililotulia ambalo halina wivu utagundua na kitu kikubwa sana, na katika hasa hasa katika kiwanda cha fashion ama katika industry ya fashion ana kitu kiukweli, na akikiendeleza atafika mbali, japokuwa sikupata wasaa kumuuliza huko Uingereza anafanya nini, maybe anasoma ama anafanya nini, hatukumuuliza hayo kwa sababu kama mnavyojua jamani, sherehe ina mambo mengi, watu ni wengi, wahojiwaji ni wengi, wahojiji ni wengi, kwa hiyo tukajikuta hatumuulizi vitu vingine. Lakini I hope kama mtapenda tutamtafuta tupige naye story, kama ninyi mtapenda na mtanituma mimi ni nani basi nibishe bwana. So kama mnatamani tumtafute na tupige naye story, drop comment yako hapo niambie tumtafute tupige naye story, atuelezee kwa kina alienda vipi huko UK, bana, huko England aliendaenda vipi, anafanya nini, yani atupe historia yake kwa ufupi, ila kama mtakuwa mmemkubali, kwa sababu nyinyi ndio kila kitu hapa.